Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, amewataka wanasheria kutumia elimu aliyonayo katika kuendeleza kupinga vita dhidi ya vitendo vya udhalilishaji sambamba na kuelimisha ubaya wa rushwa. Mheshimiwa Hemed ameyasema hayo alipokutana kwa mazungumzo na viongozi wa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA walivyofika ofisini kwake Vuga kujitambulisha. Amesema umefika wakati kila mmoja kwa mujibu wa nafasi na elimu aliyonayo kujikita zaidi katika kuungana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 kwa kuendeleza kupiga vita suala la udhalilishaji linalokumba zaidi watoto na akina mama.
Inasikitisha sana,
Tumevuka zaidi ya
inasikitisha sana, lakini niwaambie sisi tuko tayari kulisimamia hilo na tuko very serious, tuko very serious kabisa. Si hatujali ikiwa utafungwa miaka 30, 40, hata utakufia jela, wewe kufa tu huko huko, lakini kumwibaka mtoto ana miaka 7,
Tatu.
2
Miezi.
au miezi, hiyo laana kabisa wallahi.
Mheshimiwa Hemed alibainisha kwamba katika mapambano hayo serikali tayari imeshaanza utaratibu wa kuzipitia sheria zote zinazohusiana na vitendo vya udhalilishaji ili iwe rahisi katika uendeshaji wa kesi za aina hiyo, na kusihi jamii kuacha tabia ya umuhali katika kutoa ushahidi kwenye kesi. Ameipongeza jumuiya ya ZAFELA kwa kazi wanazoendelea kufanya, hasa kwa kuelimisha kina mama kuhusu uelewa wa sheria ili waweze kujua haki stahiki zao, na kuongeza kuwa kina mama wana nafasi kubwa ya kushawishi jamii kuondokana na tabia hiyo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa jumuiya hiyo Bi Jamila Mahmud Juma alisema jumuiya hiyo imefanikiwa kutoa elimu kwa jamii hasa vijijini, na kueleza kuwa wamekutana na changamoto mbalimbali ikiwemo uelewa mdogo wa jamii juu ya suala la udhalilishaji na hata elimu juu ya rushwa. Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wanasheria wanawake Zanzibar Bi Safia Hija amesema jumuiya yao imeanzishwa mnamo mwaka 2003 na kupatiwa usajili 2005 ikiwa na lengo la kutoa huduma za kisheria kwa wanawake na watoto.
Basi serikali tuangalie kwa kina jumuiya yetu ili tuweze kutoa huduma za kisheria. Tunajitolea, tunatumia muda wa kazi katika maofisi yetu, lakini tunatumia vile vile kuweza kutoa huduma za kisheria. Tuna plan tuende mpaka vijijini kuweza kutoa zile mobile legal aid.
Bibi Safia alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba taasisi yao ya kisheria imepata mafanikio makubwa kwa kuwasaidia kina mama mahakamani ili kupata haki zao.
Asante sana, karibuni sana.
Nikiripoti kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais.